Useme kabisa kwamba mimi fulani bin fulani namtoa binti yangu au
Asante mchungaji. Mimi Joseph Christopher Mnakusesi namtoa binti yangu Consolata Joseph kuolewa na Peter awe mke wake.
Amen. Asante baba. Nashukuru tayari. Mgeukiane maharusi. Bwana harusi na bibi harusi. Ehe. Sasa bwana, hatufungiani mbuzi kwenye gunia. Tunataka utujulishe kwamba ndiye. Maiki mbona ipo pale, mpeni bwana huyu bwana msaidizi huyu maiki. Hebu tuambie ndio mwenyewe. Ah, mbona hujafunua vizuri mimi sioni hiyo.
Ndio yeye.
Ah, haya bwana. Sasa mbona unarudisha tena bwana wewe? Mwenyewe ndio yeye. Haya basi. Sasa naomba kipindi hiki sasa, kama mtakavyojibu katika siku ile ya kuu ya hukumu ya kutisha, wakati wa siri zote ya mioyo ya wanadamu itakapofunuliwa, nataka jibu kutoka kwenu ninyi wote wawili. Kama yoyote kati yenu anaye sababu yoyote ya kuzuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme sasa. Kwa maana fahamuni ya wazi ya kuwa wowote atakaounganishwa pamoja kwa njia nyingine yote iliyo kinyume na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, na wala ndoa yao si halali. Sasa inawezekana umetafakari Peter akasema pamoja na hivi, lakini moyoni mwangu roho anakataa, wala hauzuiwi. Mnanielewa? Lakini binti yangu Consolata inawezekana nimelala lakini moyo huu naona hata. Lakini kama huna sababu kwamba usiunganishwe, naomba jibu kutoka kwako Peter kwamba sina sababu nisiunganishwe na Consolata.
Sina sababu nisiunganishwe na Consolata.
Haya. Sasa nakuja kwako binti Consolata. Je, una sababu yote ya kuzuia usiunganishwe? Kama huna sababu, naomba jibu kutoka kwako, sina sababu ya kuunganishwa na Peter.
Sina sababu ya kuunganishwa na Peter.
Amen. Hebu makofi kwa Yesu. Wakati watakuwa narudi kwenye viti, tusikilize neno la Mungu. Sisi sote. Sawa jamani. Sasa ujumbe niliopewa wakati naomba kama msajili wa ndoa ni ujumbe kwamba usichezee ndoa, utahukumiwa. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Nyaraka hizi ziliandikwa ni kama kujibu matatizo au kutoa suluhisho kwa matatizo yaliyokuwepo. Kwa hiyo hata kitabu cha Waebrania kinaandikwa kwa watu wa Mungu au Wayahudi kwa makusudi. Walikuwa wamemjua Bwana, walikuwa wameokoka. Sasa zinapoandikwa hizi nyaraka inaonekana kabisa, ukiangalia vizuri, kwamba ilifika mahali watu hawa wakawa wanachezea mambo ya ndoa. Yaani wameoana vizuri, wana imani vizuri, lakini wanachezea. Leo kuna ndoa nyingi zina migogoro na mpaka watu wanatalikiana. Sasa hivi kwenye makanisa kumekuwa na wimbi kubwa la kesi za ndoa. Nataka niwaambie, kama Mungu amesema mtu atahukumiwa, ndoa sio kitu cha mchezo kama unavyodhani. Na baadhi ya watu watashindwa kwenda mbinguni kwa sababu ya kuchezea ndoa. Mwambie jirani yako, usichezee ndoa. Kama hujaoa ukiolewa usichezee. Hapa leo ametuunganisha Peter na Consolata. Nimesema nao sana karibu siku mbili hizi tatu. Nimeongea nao sana, nikamwambia mnaingia kwenye jukumu zito. Wengine wanafikiriaga kwamba ni kuvaa shela na kusherehekea na kucheza cheza. Baada hapo, yani hapa ndio mmeingia kwenye uwanja wa mapambano. Mwambie jirani yako hapo umeingia kwenye uwanja wa mapambano. Sio paradiso, ni vita. Jamani, mnanielewa? Watu wanafikiria kwamba kuolewa au kuoa ndio kulala usingizi murwa, unasema hapana, ni mapambano. Mimi nimemuoa mwali yule. Yaani tumefunga ndoa, kesho yake majipu kichwa kizima hivi.
Mke wangu njoo bwana. Leo amevaa leo ametokelea leo kama sister. Unaona? Tumeoana, yani tumefunga tu ndoa. Mke wangu alikuwa na nywele ndefu sana. Sasa jaribu lililotokea, tumefunga ndoa, kichwa chote asubuhi kikaota majipu. Tunapasua, nikamwambia baba tukate nywele, tukakata nywele zote, niliumia kweli. Sasa kilichotokea haikuishia hapo. Siku iliyofuata mwili mzima vipele. Alianza huku usoni tu, lakini mwili mzima. Akina mama mnafahamu, ukipika wali ule ukoko ukibakia chini chini, ule magamba yale ya ukoko ndio ulikuwa mwili mzima. Yaani mwili mzima huu wote aliacha huku usoni. Tumesumbuka miaka 5. Ilikuwa hata ukimshika hivi, yaani hata ukilala naye unaweza ukafikiria kama kenge au labda nani hawa mamba magamba yalikuwa vile. Tumezunguka hospitali zote. Tulipoenda kwa Wajerumani fulani pale Nyangao akasema hii ni allergy, hali ya mtu haimpendi, kwa hiyo inabidi aondoke. Lakini niliendelea kumpenda, niliendelea kumtia moyo. Amechoma sindano zote, ametibu madaktari wote wameshinda, lakini si tuling'ang'ana na maombi akapona mpaka ngozi yake imerudi. Nenda mwali wangu. Sasa kama ningekuwa sina upendo kwa miaka mitano, hebu fikiria mtu anakuwa kama nani, wale akina mama wanajua, akina mama Musa alikuwa humu mote miguuni, ibidi avae nguo ndefu sana mpaka chini huko miguuni, yaani mpaka dagaa wanamuonea, alafu usiku anajikuna anajikuna anajikuna, namuombea namuombea, anajikuna usiku. Sasa ndugu yangu, kuna majaribu kwenye ndoa. Kuna nini? Majaribu yapo, inabidi uvumilie. Hebu fikiria, umetoka hadi mwanandoa mwenzako amekata nywele, majipu kichwani na mwili mzima ukurutu. Kwa hiyo tunapozungumzia ndoa, ndoa ni kitu cha ajabu sana. Jamani, mnanielewa eh? Ndoa ni kitu cha muhimu, lakini ni cha kuangalia sana. Kwa hiyo mwanzilishi wake ni Mungu. Yaani tangu siku ile umeomba ukasikia kwenda kwa huyu binti ukapeleka kwa mchungaji, ni Mungu alikuwa pamoja. Mkatangaza uchumba, na leo hapo mnaenda kututhibitisha mbele ya umati huu. Sasa na kusudio lake aliona kwamba si vema mtu awe peke yake. Na ndio maana vijana, oweni jamani, acheni kukodoa kodoa macho. Wanaona sikia sema. Vijana, kwa hebu vijana ambao hamjaoa mnyoshe mikono. Nyosheni mikono. Mbona mnyoshi vijana mko wengi? Nyosheni mikono kama hujaoa. Eh? Mmeoa wengi? Nyosheni mikono. Haya. Wadada ambao hamjaolewa, nyosha mikono. Wadada, mimi nimesema wadada kwa maana hata kama una miaka 50, miaka mingapi, wewe unahitaji mke, mume, nyosha mkono juu. Wadada, hata kama huna maono ya kuolewa sasa hivi, wewe nyosha. Mimi nimesema usiolewa. Wengine wameolewa. Haya, kaeni. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja. Maandiko yanaposema si vema mtu awe peke yake, ina maana kwamba Mungu katika mpango wake alipotuumba ametuumbia wawili wawili. Kwa hiyo hata unapoona unachelewa, wewe muulize Mungu, mbona ulisema si vema? Nifanyeje Mungu? Mungu atusaidie. Mwanzo 2:18. Sasa hebu tuangalie kinachosababisha baadhi ya ndoa ziwe na migogoro. Leo nitadili na migogoro, hata kuvunjika. Hata kuvunjika. Wanandoa kuacha kupuuzia mambo ya Mungu. Yaani leo hapo kwa mfano hapa Peter na Consolata mlikuwa wazuri sana kanisani, mlikuwa mnahudhuria vipindi, mlikuwa mnaomba, mnasoma neno la Mungu. Mnapooana watu hawataki tena mambo ya kiroho. Na hasa nizungumze jaribu lililopo kwa kina mama. Wakishashika ujauzito akipata mtoto, upendo wote unahamia kwa watoto. Na huyu binti alikuwa na mrembo, anajipenda vizuri, akishazaa tu anaanza kuchakaa.
Na mimi nilishamwambia. Mimi natolea mfano mwenyewe. Lazima jamani, nataka niwaambie akina mama mlioko hapa, msijichakaze chakaze. Watu wanakuwa kama mabi mkubwa wanatembea. Zamani ulikuwa unatembea kwa maringo. Sasa unachojichakaza ni nini? Jamani, tumeumbiwa maumbile mazuri. Akina mama mmependelewa na Mungu, acheni kujichakaza chakaza. Unasikia? Huyu amekupenda kwa sababu amekuona hivyo ulivyo. Ukizaa watoto uwe vile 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 vile, upendo ule ule. Kwanza watoto hata mkizaa ni wageni hao, huwa wanaondokaga. Sisi sasa hivi hapo watoto wako huko vyuoni watajitegemea, tunabaki wawili tu. Sasa kwa nini nasema hivi? Unapoacha kuwa na Mungu hata kimwili pia unachakaa. Kwa nini nasema hivi? Kwamba unapoacha jitihada kwenye mambo ya Mungu, hata mwilini unachakaa. Nirudie tena. Wanandoa kuacha kusoma neno la Mungu. Unaona, jambo la kwanza, wanandoa hawasomagi Biblia, hasa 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 kina mama. Nitakuja kwenu akina baba. Someni Biblia. Tuwe na muda wa kusoma Biblia pamoja, tuanzishe ibada pale nyumbani. Ili ufanikiwe ni lazima uwe msomaji wa Biblia. Joshua aliambiwa kwamba ili afanikiwe katika maisha yake, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwake, ndipo atakapofanikiwa. Jambo la kwanza aliambiwa, bali atafakari maneno yake usiku na mchana. Ina maana lazima mtafakari neno la Mungu. Na jambo la pili, kutenda, yani kuyafanya yote yaliyoandikwa humo, na ndipo atakapofanikiwa sana na kustawi sana. Unaona, Joshua ukisoma sura ile ya kwanza utaona hapo haya maandiko yote. Uzoefu unaonyeshwa kwamba una uzoefu sasa, huu ni uzoefu wangu. Unaonyesha wapendwa wakioana wanaona wamefika paradiso. Ndio maana ndio wakati wa kupochoa mapochopocho. Mnapooana wapendwa wengi wanaonaga wamefika paradiso, mmeanza vita. Shetani hapendi kuona mahusiano. Sasa wapendwa wengi wameharibu ndoa kwa sababu wameona wamefika paradiso, hivyo hawasomi neno la Mungu. Walikuwa wanahudhuria ibada wanapunguza. Waebrania 10:24 hadi 25 inaondoka. Akina mama wengi, akina baba wengi walikuwa wanahudhuria ibada, walikuwa wanatembea pamoja, hawatembei pamoja. Hebu wewe kama ni mwanandoa umekuja hapa leo, umetembea, umetoka na mke wako, labda uwe na sababu maalum. Lakini mimi huwa nakuwaga na sababu maalum nisipotembea na mke wangu. Najua wengine wako mbali, hiyo inajulikana, lakini nazungumza ulioko hapa. Je, unamuhimiza mwenzako kwenye mambo ya ibada? Peter anasema hivi, huu ni mwanzo. Mkitaka mharibu nyumba yenu, muache neno la Mungu kulishika, muache kuhudhuria ibada. Nimeona watu wengi, vijana wengi waliokuwa wazuri, CS hawahudhurii, WWK hawahudhurii, walikuwa wazuri. Kwa hiyo migogoro inaanza kwenye ndoa, kwa sababu kwenye vikundi hivi CS na WWK ndiko tunakopona. Tunapohudhuria ibada ndipo tunakopona. Jambo lingine, walikuwa wanatoa mafungu ya kumi na sadaka mbalimbali, wanapunguza, wanaacha. Matokeo yake ni laana katika nyumba. Sikilizeni, mkitaka mlete laana kwenye nyumba yenu, msitoe sadaka. Nimeona watu wengi walikuwa watoaji wazuri, baba alikuwa mtoaji mzuri, matokeo yake mama ameingia kama mama ndio mchoyo. We, sitegemee Consolata kama una tabia hiyo. Uchoyo unaleta laana. Nazungumza wazi kabisa. Uchoyo unaleta nini jamani? Laana. Hapa nizungumza vizuri. Mimi nisingefika kwenye huduma hii, huyu mwanamke anatoa mpaka ananizidi mimi zaidi. Na ndio nilichomwomba Mungu. Kutoa kunaleta baraka.
Baba, mnanisikia? Yaani nyinyi ndio sosi au chanzo cha baraka ya nyumba. Mama akiwa mchoyo ameleta laana. Mnanielewa? Mbona leo hapa mmenyamaza kimya? Inaingia hii. Uchoyo unaleta laana. Jamani, ndio nilivyopewa. Ukitaka ubarikiwe, mbarikiwe nyumba yenu, toeni. Mwe waaminifu mafungu ya 10. Fanyeni kazi na mchungaji, kweni karibu na mchungaji, mtabarikiwa na kuinuliwa. Watu waliojitenga na watumishi wa Mungu wamesababisha kufarakana. Sasa jaribu linatokeaje? Baba akiwa mtoaji, mama kama ni mkono wa birika ni shida. Sasa wengi wamedumaza nyumba zao, lakini ukiangalia chanzo cha baraka mahali popote ni mwanamke. Mwanamke akiwa mzuri katika maisha ya ndoa, hiyo nyumba inastawi. Sijui kwa nini mnakuja. Mwanamke ndio kila kitu. Jamani, mnanielewa? Akina mama mpo hapa? Kama unaona kuna mgogoro kwenye nyumba yako, jihoji. Akina mama, hebu nijipungieni mkono. Wengine sio akina mama. Haya, wanawake, nipungieni mkono. Sikilizeni. Hii nina uzoefu katika kipindi hiki, nimeona nyumba nyingi zimeharibika, ni sosi, ni mama, kwa sababu mama ndio anakuwa muda mwingi wa kupokea wageni. Mama ndio anashughulika na jamii, baba anakuwa anatafuta. Sasa ukishangaa mambo hayaendi pale nyumbani, shida ni huyu mama. Na mimi nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu, kwenye kazi hii ya kupokea wageni wa kila namna, naomba Mungu nipe mwanamke mtoaji. Napoomba ombeni vizuri. Ukipata mchoyo utapata shida, kwa sababu kila kitu kinajifunga. Sasa kama ulikuwa mchoyo, unaweza kubadilika leo kupitia ujumbe huu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kweni watoaji wa mafungu ya 10 kama maandiko yanavyosema. Nimeongea na nyinyi jana sana. Jambo lingine, walikuwa waombaji kabla ya kuoana, matokeo yake hawaombi tena, mikesha hakuna, ni kulala tu. Kwa nini msipigwe na mapepo? Sasa hivi tunashuhudia ndoa nyingi zina migogoro. Watu walikuwa wanaomba, walikuwa wanahudhuria ibada, walikuwa wanatoa, hawataki watu kuja kwenye mikesha, hawataki kuja kwenye biashara. Msiache kwenda kwenye mikesha, kwenye ibada za maombi, mkitaka kuwa salama. Sasa ili ndoa yako iwe salama, namalizia, fuata kanuni za Biblia. Kanuni nne tu za muhimu. Wanandoa kuishi maisha matakatifu, Walawi 11 mstari 44 hadi 45. Petro wa kwanza 1:15 hadi 16 na Zaburi 16 mstari wa 3. Walawi 11:44 45. Ili wanandoa kuishi salama, yani ili ndoa iwe safi na salama, fuata kanuni hii. Jaribuni, jitahidini kuepuka dhambi. Sasa humo kwenye utakatifu imebeba mambo mengi, imebeba kuhudhuria ibada, imebeba kutoa mafungu ya 10, imebeba vitu vyote vinavyotakiwa, vyote imebeba humo ndani. Hiyo ni package kubwa. Utakatifu unabeba mambo mengi. Na ukisoma Zaburi 16 mstari wa 3 inasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio tunaopendezwa nao. Sasa ili upendwe na Mungu, utakatifu. Wakati mwingine yamkini hata kama ni baba, ukiwa na tabia ya kutoka nje kwa mke, unamchiti mke wako, matokeo yake unaleta laana. Na hili ni jaribu la kina baba. Jaribu la kina baba ni wanawake, maana wanazaliwa kila siku wazuri. Sikilizeni, hata kama umeoa au umeolewa, sikilizeni wanaume, wanawake watazaliwa wengi, hasa siku za mwisho. Isaya, kama sikosei, Isaya sura 4, kama sio Isaya au Yeremia sura 4. Siku za mwisho Biblia inasema hivi, wanawake 7 watamshika mume mmoja wakisema, tutajilisha chakula chetu na kujivesha sisi wenyewe, tuite tu kwa jina lako. Wanawake 7. Yaani idadi ya wanawake itakuwa nyingi kuliko wanaume. Sasa hivi hamuoni jamani, mabibi wanashika watoto wadogo wanaweka ndani, wanawanunulia magari, wanawajengea nyumba, wana kila kitu. Vijana hawafanyi Consolata, mshike huyu. Hii ni neema, inasema ni neema kumpata kijana anayemcha Mungu na anayesema nataka nikuoe madhabahuni, ni neema. Na nyinyi mlioshika wanaume mnacheza chezea, unapiga mchezo mchezo. Unajua kuna wanawake wengine inasema hii jamani, napewa tu kitu kutoka juu. Ni majeuri. Yaani wamejaa viburi na jeuri wanawake wengine. Kwa sababu eti mmeokoka wote basi hajali vyovyote, anaishi vyovyote. Acheni hiyo. Alafu nataka niwaambie, ukimsumbua huyo mwanaume, Mungu anamtoa anampeleka mbinguni afu akuone wewe utakachokifanya. Kulikuwa na dada mmoja alikuwa anamwambia hivi. Yule dada alikuwa ni engineer, alikuwa ni mshirika wangu hapa. Yule baba ni mfanyabiashara. Yule dada alikuwa anamtesa yule baba. Tesa kweli, tesa. Nikamwambia wewe, huyu mtu ataondoka huyu, utakuja kulia. Naambia usimtese namna hii mpaka baba anakimbia nyumba. Anaenda tu, anaenda Nairobi, anaenda Mozambiki, anafanya biashara wakati mwingine hana kazi yote ya biashara, anazunguka anaenda huko. Sababu ya matatizo ya ndani. Akifika hapo anamfanyisha kazi. Jamani, hatukatae wanaume mwende tukafanya kazi, lakini sio umlazimishe mwanaume. Fua nepi, fua nguo, fua hiki, yani kazi zote. Kwa sababu yeye ameinuliwa tu. Yaani kwa sababu umeinuliwa mwanamke, basi unataka kumwendesha huyu mwanaume kama dekio. Nikamwambia dada, utakuja kujuta. Walikuwa na majumba mengi. Alafu nilichokuwa ninawaambia hivi. Unajua roho ya umaskini ni ajabu sana. Roho ya umaskini ni ajabu sana. Siku moja nawakuta wanakula matembele, majani wameokota, nakuta anakatakata yule dada engineer yule, anakatakata majani. Nikamwambia kwa nini unakatakata haya matembele? Mchungaji, tunabana matumizi, unajua tunajenga. Nikamwambia we, ndio ujitese kula namna hii, tunajenga na nyumba hapa na nyumba Dar es Salaam, kwa hiyo inabidi ibane matumizi. Nikamwambia nyinyi mweke uwiano. Kuleni, kula ni karama ya Mungu. Nikamwambia hili ni hekalu la Mungu, lazima lilishwe vizuri. Biblia inasema malazi yawe safi. Si mmesoma Biblia jamani? Nikamwambia pamoja na malazi, lakini na chakula kiwe safi. Kwa nini ujitese? Na tunabana matumizi. Nikamuuliza baba, kwani nakueleza? Mke wangu bana wewe, uchumi. Nikamwambia mtajenga nyumba hizi mtaziacha, lazima mweke uwiano. Hatukatai kujenga na mipango, lakini wekeni uwiano. Baadaye yule baba akaanza kutoka nje kwenda nje, maisha yamekuwa ni magumu. Ghafla anaenda huko nje anakutana na wanawake. Sasa siku moja mimi amerudi hapa anaonyeshwa. Nikamwambia wewe sema ukweli. Wewe mchungaji, mimi sijafanya. Nikamwambia mimi ninaona. Nikamwambia tubu bwana. Nikamwambia jamani, sasa hapa mimi nimechoka. Nimechoka. Mambo ya dhambi dhambi hizi tumechoka. Nikasema sasa atakayefanya dhambi atakamatwa mchana kweupe. Kwa hiyo tuliomba maombi magumu sana. Alikamatwa mchana, mume wa mtu akamatwa na binti tu vichakani. Yaani alimsaidia mzee mmoja marehemu Maamuzi ananikumbuka. Yaani ilikuwa ni aibu. Yule baba alienda akafa na HIV. Ni msiba wa ajabu. Yule mama alipokufa siku akawa kama amechanganyikiwa. Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Tunamtuliza. Ndio anamkumbuka. Tumezika na anasema sasa hivi ndio ninaelewa uthamani wa mwanaume. Majumba ninayo, magari ninayo, lakini nimepungukiwa. Unaweza ukawa na mali, ukawa na kila kitu, lakini ukikosa mwenzi ni shida. Wale wasio na waume na waume wanaelewa. Wale waliofiwa wanaelewa. Mnanielewa eh? Sasa kwa nini nasema hivi? Nasema hivi, maisha matakatifu ndio atakayetuweka sisi salama. Toeni mafungu ya 10. Toeni, hudhurieni ibada. Alafu muwe pamoja sasa. Jambo la pili, wanandoa mjae Roho Mtakatifu ili muweze kushinda vishawishi na majaribu na magomvi. Jamani, kuoa shetani Mkijaa Roho Mtakatifu, mwenzako utamuona mpya kila siku. Utamuona Peter mpya kila siku. Consolata utamuona mpya kila siku huyo mtu. Kujaa Roho kuna kuleta kumpenda Mungu. Kujaa Roho kuna kuletea kukataa vishawishi. Vishawishi vipo. Jamani, mimi nataka niwaambie, pamoja nimemuoa huyu mke wangu, sio kwa sababu ni mke, bado atatafutwa na wanaume. Mnanielewa? Kuolewa sio kushinda majaribu, ila tunahifadhi, unatunza maadili ya kiroho. Na ndio maana Paulo aliandika, heri kuoa kuliko kuwaka tamaa. Alipokuwa anatoa pale kama mchungaji, anatoa ushauri wa kichungaji kama mchungaji, kwa sababu ukikumbuka Korintho ilikuwa ni mji wa biashara na kulikuwa na makahaba. Kwa hiyo watu wengi wameingia kanisani wakiwa wametoka duniani, kwa hiyo wakawa wanatoka kanisani wanaenda kufanya uzinzi huko. Kwa hiyo Paulo ili kulinda kanisa la Korintho ilibidi sasa awaambie, jamani, kama ni mtu huko ndani afadhali uoe kuliko kuwaka tamaa nje huko, ni aibu. Kwa hiyo alikuwa na shauri kama mchungaji, lakini kuoa sio ndio kushinda tamaa au kuolewa. Naomba mnielewe. Kuoa au kuolewa sio ndio kushinda tamaa ya uzinzi. Kitakachowasababisha nyinyi kushinda hii dhambi ya uzinzi na uasherati ni kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu tunashuhudia leo maanguko ya watu wengi. Watu wanaacha wake zao, wanaacha waume zao, wanatoka nje. Ukishangaa na mke mzuri, ana mume mzuri, lakini anatoka nje. Ni nini? Nguvu za Mungu zimepuuzwa. Kwa hiyo jaeni Roho Mtakatifu. Jambo lingine, kama nilivyosema, lazima muwe watoaji zaka, sadaka zingine, saidieni wazazi wenu wa pande zote, mpange. Mara nyingi sana watu wanapooana wanawatenga wazazi wao. Jamani, hatujitengi na ndugu zetu na wazazi wetu, bado tunawasaidia wanapohitaji msaada. Sawa jamani, mnapounda safari hii tusaidie huku, hata hicho kidogo, safari tusaidie huku. Mimi nimekuwa na ushirika na mke wangu sana. Amekuwa akimlea mama yangu miaka yote, mpaka watu wanauliza, hii mama yako mzazi? Ni kwa sababu ya upendo. Hata mimi ninapozunguka huko nakuta mama anafurahi. Ana miaka karibu 82 lakini anafurahi. Ina maana hata kama akifa atatutamkia baraka. Kwa hiyo utoaji unaleta baraka ndani ya nyumba, ndani ya familia. Luka 6:38 napoenda kumalizia. Wapeni watu vitu hasa anasema wapeni watu vitu katika kipimo kile kile. Haya maandiko tunayafahamu. Katika kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopewa. Nishazungumza hii, niikazie kidogo. Hii naikazia kwa sababu gani? Hasa kwa kina mama. Nilishazungumza huko kwamba uchoyo unaleta umaskini. Mwanamke akiwa mchoyo anasababisha kufunga baraka. Kwa hiyo naomba akina mama na hata kama akina baba tuwe salama. Mwisho kabisa, Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tuwe waombaji. Nimesema la kwanza utakatifu, la pili wanandoa tujae Roho Mtakatifu, la tatu tuwe watoaji, la nne tuwe waombaji. Msipoomba mnakaribisha mapepo katika ndoa. Msipoomba mtakaribisha nini? Mashetani. Wanandoa, mtu yoyote, ili uweze kuhimili kwenye dunia hii, hizo kanuni nne za kiroho zitakusaidia. Naomba simama juu sasa. Wote simama juu.
Baraka kuwaunganisha mume na mke. Twasema asante Mungu wetu kwa baraka kuwaunganisha mume na mke. Mambo ya ndani ya nyumba kaka, ya mume na mke. Ndani ya nyumba dada, ya kwenu nyumbani. Ndani ya nyumba kaka, ya mume na mke. Ndani ya nyumba dada, ya kwenu nyumbani. Maharusi, sikia, mambo ya ndani hafai kumweleza mtu yeyote. Matatizo yajapotokea ndugu yetu kayavumilie. Mambo ya ndani hafai kumweleza mtu yeyote. Matatizo yajapotokea ndugu yetu kayavumilie. Yakikuzidia umweleze Mungu Baba yetu. Maharusi, sikia, mambo ya ndani hafai kumweleza mtu yeyote. Matatizo yajapotokea ndugu yetu kayavumilie. Mambo ya ndani hafai kumweleza mtu yeyote. Matatizo yajapotokea ndugu yetu kayavumilie. Yakikuzidia umweleze Mungu Baba yetu. Hata jambo ndani ya kabati halikosi kugombana. Yakikuzidia umweleze Mungu Baba yetu.
Mumeo akiishiwa pesa, usijidunishe dunishe mama.
Yakikuzidia umweleze Mungu Baba yetu.
Chumvi na unga vikiisha ndani, usiende kwa jirani kwamba
Yakikuzidia